Siku zote tutakuwa upande wenu katika kutekeleza yale ambayo yanaweza kutekelezeka. Kazi lazima tufanye. Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania. Na Mungu atatusimamia kwenye hilo. Sisi tuchape kazi. Watakapomaliza kujiroko kule, watakuja huku, tutawasaidia chakula yale yatakayoweza, na tusiwabague. Na sisi ndani ya Afrika Mashariki na ndani ya SADC tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja, tunashikamana katika kuleta maendeleo. Lakini katika kutatua tatizo, kila mtu ana njia zake za kutatua. Hata katika mji huwezi kila siku wewe una mji wako halafu unapangiwa ya kufanya. Mzee wetu Kikwete alishasema, ukiambiwa changanya na za kwako, ukiambiwa jifungie, unaenda unajifungia chumbani wakati hata chakula huna. Usifanye nini? Una miradi yote unaisimamisha. Never. Sisi tutaenda kadiri sisi tunavyotaka. Hili ni taifa huru, ni taifa linalojiamini, ni taifa ambalo limeshapambana mambo mengi, limeshapata majanga mengi, lakini Mungu wetu siku zote amekuwa akitusimamia. Na mimi na uhakika kwa umoja wetu na upendo wa Mungu tutafanikiwa. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante sana baba, asante sana, asante sana ndugu zangu wa Kristo. Samahani kwa kupoteza muda wenu, lakini Mungu akawajalie na tuendelee kuombeana. Asante sana. Nimefurahi kumuona Liabange hata mvi hana. Wakati niko la 7 yeye alikuwa la 4 au la 5. Na nimeona wengi wengi.